Swali lako.
Dakika 90 zimemalizika, suluhu ya magoli 2-2, Simba 2 Coastal Union 2. Ugumu ulikuwa wapi kwa Simba? Dakika tumeangalia mechi, mlikuwa mnaongoza goli 2, lakini baada ya hapo Coastal Union wakasawazisha goli 2. Ugumu ulikuwa wapi kwa Simba leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ambayo tumeyapata, lakini tunawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana na hatimaye kupata sare ya mabao 2-2. Lazima tukiri kwamba ni aina ya matokeo ambayo yametushtua kwa sababu hatukuyatarajia hata kidogo. Hatukuyatarajia kutokana na ubora tuliokuwa nao Simba Sports kwa siku za hivi karibuni, lakini hatukutegemea vile vile kutokana na aina ya mpinzani ambaye tulikuwa tunacheza naye. Tuseme tu kwamba ni matokeo ya kushtukiza ambayo yametokea katika mchezo huu wa leo. Lakini kwa nini tumepata sare? Mwalimu Fadlu anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza kiufundi wapinzani wetu walikuwa wapi bora, na ndio maana tukaambulia hii sare. Lakini kwa jicho la kawaida ni kwamba leo hatukuwa kwenye ubora wetu, hatukuwa kwenye kiwango bora ambacho Simba tumeiona kwa siku za hivi karibuni. Hata pamoja na kwamba tulikuwa tunaongoza kwa mabao mawili, lakini kuna vitu vingi vya msingi ndani ya wachezaji wa Simba walikuwa hauvioni. Hauoni ile kasi ambayo tumezoea kwa wachezaji, hatuoni ile pressing mpinzani akiwa na mpira, hatuoni vitu vingi vya msingi kwa wachezaji. Kwa ufupi ni kwamba leo haikuwa siku nzuri kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Na kuna ile mechi ambayo mchezaji fulani ndo hachezi vizuri, lakini kwa leo imekuwa ni tofauti. Karibia wachezaji wote hawakuwa kwenye kiwango bora. Tumefanya makosa mawili na Coast ameweza kunufaika na makosa hayo. Yote kwa yote ni matokeo mabaya, lakini kama Simba Sports Club hatuna budi kuyapokea matokeo hayo na kusonga mbele. Wakati mwingine ili ufanikiwe ni lazima ukosee. Kwa hiyo tunachukua madhaifu ya leo, tunakwenda kuangalia tumekosea wapi, na ndio maana mpaka hivi sasa unaona bado vikao vinaendelea kwa wachezaji na benchi la ufundi ili kufanya tathmini tumekosea wapi katika mchezo wa leo, ili twende tukanufaike katika michezo inayokuja. Hakuna sababu ya kupanic kwa wanasimba. Huu ni mchezo wa 5 katika michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza. Tumetoka sare mchezo mmoja, maana yake bado tuna michezo 25 ya kwenda kuipambania. Sare ya leo isiwafanye wanasimba kusahau mazuri ambayo timu yetu imeifanya huko nyuma. Sare ya leo isiwafanye wanasimba wakaanza kuwashutumu na kuwalaumu wachezaji wao, wakasahau viwango vizuri na bora ambavyo wachezaji wetu walionyesha katika mechi 4 ambazo zimepita. Sare ya leo wanasimba tuichukue kama darasa, kama funzo. Tuache mwalimu na benchi lake la ufundi wakae wafanye tathmini wamekosea wapi kiufundi, na baada hapo tujiandae na mchezo unaokuja. Tukiruhusu hisia zitutawale, tutaanza kuwalaumu wachezaji. Ni kweli tunakiri ya kwamba leo hawajacheza vizuri, lakini lazima tuwape nafasi kwamba na wao ni binadamu, kuna siku wanaamka visivyo, na ndicho ambacho kimetokea hii leo. Na katika mechi 30 huwezi kuwa na ubora ule ule siku zote. Wametufurahisha katika mechi 4, wametupa raha katika mechi 4. Mechi ya leo kwa bahati mbaya imepatikana sare, tuwasamehe, tuangalie tunajipangaje kwa michezo inayokuja. Tukiruhusu kupagawa, tukiruhusu kupata pressure, kuna mechi nyingine zinakuja huko 25, na kama haitoshi mechi ya tarehe 19 ndiyo mechi muhimu kweli kweli kwa upande wetu. Kwa hiyo tuinamishe vichwa chini wana Simba, tujipange sasa kwa ajili ya mechi inayokuja.
Na pia tumeona mabadiliko katikati. Ngoma tumeshamzoea akianza, lakini ya kwanza alianza kiungo mwingine. Unafikiri labda mabadiliko yamefanya mpaka Simba leo wameruhusu magoli mawili?
Wala wachezaji wote wa Simba wana nafasi ya kucheza na mwalimu anaangalia mechi hii anamhitaji nani. Kwa hiyo mwalimu alipiga hesabu zake akaona ya kwamba mechi hii namhitaji huyu na mhitaji huyu na mhitaji huyu, na bahati mbaya imetokea tumepata sare, sio kwa sababu fulani ameanza, kwa sababu fulani hakuanza, ni kwa sababu leo vijana wetu hawakuwa kwenye ubora wao wa 100%.
Spiderman Kamara ameruhusu magoli mawili leo.
Mashabiki wa Simba walikuwa watarajii kabisa kama atakuja kuruhusu magoli mawili.
Magoli mawili tumeruhusu Simba Sports Club, sio Spiderman, ni magoli yetu sote sisi Simba Sports Club. Kama timu imefanya makosa na Coast ameweza kutuadhibu. Kwa hiyo sio fulani ameruhusu magoli mawili, ni Simba kwa maana ya timu nzima ndio imeruhusu mabao mawili, na tuseme tu kwamba hatukuwa tunatarajia kuruhusu mabao mawili. Tulikuwa tumetengeneza ukuta mzuri ambao umeweza kucheza na haya ndiyo maajabu ya mpira wenyewe. Tumeweza kucheza mechi ngumu dhidi ya Dodoma, dhidi ya Azam, na zote hizo tumeweza kupata ushindi na kuondoka na clean sheet. Lakini kwenye mpinzani ambaye kwenye makaratasi unamtazama kama goigoi ndio ambaye anakuja anakupa surprise. Hayo ndiyo maajabu ya mpira, na kwa uzoefu tuliokuwa nao Simba Sports tunachukua hayo maajabu, tunakwenda kujipanga vizuri zaidi.
Semaji, pengine overconfidence ni huenda ndio
Ngoja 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 ngoja, mama naye ana swali lake. Ehe.
Msemaji, umezungumza vizuri sana, lakini tumepata bahati ya kuzungumza na mashabiki wawili watatu, wanaonekana wakimtaja Chasambi, Chasambi, Chasambi. Unawaambia nini hao ambao baada ya matokeo haya ni kama wamekuwa wakiulizia wachezaji ambao hawapati nafasi kucheza?
Ya, huko ndo nakosema mashabiki tusi panic na kuanza kuulizia fulani fulani fulani, kwa sababu tumecheza mechi nne tumeshinda bila Ladack Chasambi kucheza. Kwa hiyo haimaanishi kama angecheza mechi ya leo tungeweza kushinda. Muhimu sisi kama Simba Sports Club tushukuru haya matokeo ambayo tumeyapata na tujipange kwa mchezo mwingine.
Na pia tumeona call up ya timu ya taifa.
Swali lako hapo. Sio overconfidence, ni surprise tu ambayo tumekutana nayo kutoka kwa wapinzani wetu. Wachezaji walikuwa kwenye ubora wao dakika za mwanzo, tukaweza kupata mabao mawili. Baada ya hapo ubora wa mpinzani wetu na yeye ukaweza kuwasaidia kupata magoli mawili. Na ukiangalia aina ya magoli ambayo wameyapata ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Coast. Waliweza kuangalia makosa yako wapi, wakatumia nafasi wakapata bao. Kwa hiyo sio swala la overconfidence. Hauwezi kuwa na overconfidence kwenye mechi ya tano ya ligi. Bado tuna kazi kubwa ya kupambana, lakini tulishawahi kusema ya kwamba tunatengeneza timu, tuna vijana wadogo. Ukiwa na vijana wadogo lazima ufanye makosa ili uyatumie hayo makosa yako kujiboresha zaidi. Athari yoyote na mechi ya tarehe 19. Mechi ya tarehe 19 ni mechi mpya kabisa ambayo tunakwenda kujiandaa nayo na tunaamini tutapata matokeo mazuri, sababu ni mechi ambayo ina mpango kazi wake, ni mechi ambayo ina kila kitu chake kipya. Kwa hiyo tunakwenda kujiandaa na mchezo huo kwa mazingira tofauti kabisa. Matokeo ya leo hayana uhusiano kabisa na mchezo tarehe 19.
Mashabiki wa Simba kuelekea
Ngoja tupishe wachezaji au sio?